Karibu tena. Uchaguzi wa mashinani wa chama cha UDA ulianza katika maeneo kadhaa nchini huku shughuli hiyo ikikumbwa na changamoto katika baadhi ya maeneo. Katika kaunti ya Nairobi, gavana wa Nairobi ni mmoja wa wale waliojipata katika hali hiyo baada ya jina lake kukosekana katika sajili ya chama. Zoezi hilo limeanza kuchelewa katika maeneo kadhaa huku vifaa vya kupigia kura vikiibwa katika baadhi ya maeneo ya kupigia kura, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Wapiga kura na wanasiasa wa chama cha UDA walifika katika vituo tofauti kushiriki uchaguzi wa chama hicho katika kaunti za Nairobi, Pokot Magharibi na Homa Bay. Jijini Nairobi, zoezi hilo lilikumbwa na hitilafu za mitambo ya kupigia kura, wanachama wakisema vifaa hivyo havitambui vitambulisho vyao na kuwa hawajasajiliwa kama wapiga kura. Gavana Johnson Sakaja na mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie ni miongoni mwa wale waliojipata katika hali hiyo na kukosa kupiga kura. Aidha, zoezi hilo lilianza kuchelewa katika maeneo kadhaa.
Leo tulienda kupiga kura, tukaona kuna hitilafu kidogo ya mitambo kwa sababu ya jina. Kuna wale ambao hata bado wako hapo sasa, majina yao yalikuwa yamekosekana kwa orodha. Tukaongea na chama wakasema ni mambo ya IT.
Huko Pokot Magharibi, zoezi hilo lilianza mwendo wa saa 10 jioni, wapiga kura wakilazimika kupiga kambi katika vituo 512 baada ya vifaa kufika kuchelewa. Aidha, baadhi ya vifaa na mashine za kupigia kura zinadaiwa kutoweka. Gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin akiwataka viongozi kutotumia zoezi hilo kuwachochea wakazi.
Siasa ya mapema itagawanyisha sisi na tutakosa mwelekeo.
Katika kaunti ya Homa Bay, zoezi hilo la kupigia kura lilianza kuchelewa. Akizungumza katika kituo cha kupigia kura cha Amolo Agar Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala amewahakikishia wanachama kuwa changamoto zilizoibuka zitashughulikiwa na kamati ya kupokea malalamishi imeundwa kukabiliana na changamoto hizo.
The first time you are using the digital platform, one or two hiccups is expected to happen, and therefore tolerance is highly recommended.
Zoezi hili linatazamiwa kuendelea katika maeneo tofauti nchini kulingana na ratiba ya chama cha UDA. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.